Sana, karibu sana kwenye chaneli hii. Leo nakuletea mada inayosema huhitaji ruhusa uweze kujiamini zaidi. Kuna watu wengi sana wanaishi maisha ambayo ni ya wasiwasi, ya kukosa raha, ya kukosa amani wanapokutana na watu fulani katika mazingira fulani, au wanapojikuta wanapewa wajibu fulani kufanya, kwa mfano labda kuongea mbele za watu au kufanya jambo fulani, unakuta ile hali ya kujiamini haipo, wanakuwa na wasiwasi. Hebu fikiria pale ambapo unakutana na changamoto fulani, aidha ni kuongea mbele ya watu au kufanya jambo fulani, au kuongea na bosi, au kuongea na mtu mkubwa sana au mtu maarufu sana, au kuandika barua, sijui kuomba kazi kwa mahali ambapo unaona kwamba watu wengi wanasema pale pale kupata kazi mpaka uwe na referee. Hali ya kujiamini huhitaji ruhusa kutoka kwa mtu yeyote yule. La kwanza ambalo unapaswa kulijua ni kwamba wewe umekamilika kama ulivyokamilika. Haijalishi umekosea nini, umefanya nini, una ubaya gani, wewe umekamilika. Ndege anapokuwa anaruka au ndege wa angani wanapokuwa wanaruka, akatua kwenye tawi la mti lililokauka alafu likavunjika, haanzi kulia kwa sababu tawi limevunjika. Anajua ndani yake ana nguvu za kuweza kupaa bila kuathirika na kuanguka kwa lile tawi. Anaamini nguvu alizonazo ndani yake kwamba tawi livunjike lisivunjike, yeye yuko okay. Sasa basi, ninaposema huhitaji ruhusa kujiamini, maana yake ni nini? La kwanza kabisa ni kwamba wewe ni mtu mwenye thamani kubwa, bila kujali watu wengine watasema nini au watafanya nini. Wewe kama wewe ni mtu mwenye thamani sana. Ndio maana mtu akikuua sasa hivi, jamhuri ndio inamshtaki, jamhuri ndio, serikali ndio inamshtaki, sio wewe unamshtaki. Mtu akikuua, sio ndugu zako wanaenda kushtaki mahakamani, ndio jamhuri ndio inashtaki. Ndugu zako ndio wanakuwa mashahidi tu, sababu wewe ni wa thamani. Sasa basi, nataka kuambia ni hivi, umepoteza fursa nyingi sana kwa sababu ya kuogopa. Thamani yako haitegemei watu wanasema nini. Thamani yako wewe haitegemei watu wanafanya nini. Kwa hiyo basi, usiwafanye watu ambao utakutana nao katika mazingira fulani ambao unayaogopa yanasababisha usijiamini. Usiwafanye hawa watu kama kioo, kwamba ukijiangalia kwenye kioo ukiona hapa kweli nimependeza, yaani wao ndio wakuthibitishie kwamba wewe unafaa, wewe ni mzuri, wewe ni wa muhimu, wewe ni wa thamani. Usiwaone watu wengine, usione dunia kama vile ni kioo cha wewe kujiangalia. Kama kusema watu watasema tu, kama kufanya mambo yao watafanya tu. Cha msingi ni jinsi gani wewe unajiamini kama wewe. Kama utakosea sawa, nani ambaye hakosei? Nani ambaye hakosei dunia hii? Kwa hiyo usijiingize kwenye gereza la kukosa amani na kuacha fursa ambazo zingeweza kukusaidia kufika mbali sana. Huhitaji watu kukusifia siku zote, kwa kila mtu, kila unapoenda unasifiwa. Huhitaji, jiangalie wewe mwenyewe ndani unatosheleza. Ukisubiri watu wakusifie, watu wakusemee maneno mazuri, utasubiri mpaka utakufa. Watakuwepo tu watu ambao watakukandia vibaya. Watu hawajali kuhusu maendeleo yako. Watu hawajali kuhusu maendeleo yako. Kwa hiyo acha kujizimisha wewe mwenyewe. Acha kujizimisha wewe mwenyewe. Usitake kulazimisha watu wakuambie kwamba wewe ni mzuri, wewe unafaa, wewe. Usitake kulazimisha kwa njia yoyote ile. Onyesha uhalisia wako, ndugu yangu. Onyesha uhalisia wako uliopewa na Mwenyezi Mungu. Matawi yanakatika, watu watakuacha, kama kukuacha watakuacha, watu watakusema vibaya, watakusema tu, lakini onyesha uhalisia wako. Huo ndio unaohitajika hapa duniani.
Acha kujifanya wewe ni mzuri, hata kama sio mzuri. Kuna mahali inapaswa ukatae, wawekee watu mipaka, kuonyesha kwamba na wewe unajithamini. Weka mipaka bwana, mtu akifanya akivuka hapo bwana, hapana, huyo mimi siwezi kwenda naye. Weka na mipaka, sio tu unaishi tu kama jongoo mpaka ukutane na kitu ndio kumbe hapa kuna kitu. Usiishi kama jongoo, weka jiwekee mipaka kwamba bwana, hili sikubaliani nalo, hata kijanani. Sawa, hata kijanani, ili sikubaliani nalo. Usikubali kuishi kama mtumwa, unaogopa watu, unataka sifa za watu, unataka watu wakuseme vizuri, wakuseme vizuri. Unapoteza fursa nyingi sana, utapata pressure bure, utapata magonjwa ya kansa bure. Unapokuwa na wasiwasi, unashindwa kutengeneza mwelekeo mzuri ambao utakupeleka mahali pazuri. Wataalamu wa sayansi wanasema hivi, hii dunia ina mambo mazuri na kila mmoja anaweza kupata mambo mazuri. Kuna kitu kinaitwa electromagnetic field. Ulimwengu mzima huu umejaa electromagnetic field. Kama unajua magnetic ni sumaku. Kuna nguvu ya sumaku. Hasa kwenye moyo wako kuna ubongo wako, ubongo wa kwenye kichwa na kuna akili ya kwenye moyo vile vile ipo. Sayansi imegunduliwa mwaka 1991 kwamba mwanadamu ana akili mbili. Kuna akili ambayo iko kwenye moyo na kuna akili ambayo iko kwenye kichwa. Ili uweze kuunganisha na mambo mazuri ambayo kwenye electromagnetic field, lazima moyo uane na akili. Mawazo ya kule kwenye moyo yawane na akili. Ushaona mtu anataka kuacha pombe lakini anashindwa kuacha pombe. Akili yake kabisa anajua pombe inaletea hasara, lakini anashindwa kuacha. Maana yake iko kwenye akili tu, kwenye akili ya moyo bado hajaunganisha vitu viwili. Lazima uunganishe. Unaita brain and heart coherence. Ukishindwa kuunganisha akili ya kwenye moyo na akili ya kwenye kichwa, huwezi ukavuta mafanikio. Kwa hiyo unapokuwa na wasiwasi ndani ya moyo, lakini kitu huku kwenye kichwa huku, akili ya kichwani unataka, unavuruga, inakuwa ni chaos. Ile electromagnetic field haiwezi kukuvutia zile fursa ambazo unazitamani. Kwa hiyo anza kujiamini kama vile ndege, tawi livunjike lisivunjike, wewe utapaa tu, utatoboa tu, haijalishi. Changamoto zikija, kuanguka sio kufa, kukosea sio kufa. Sasa kwa nini unababaika? Oh, watanicheka, oh, watanidharau. Wewe, haya ni maisha ni ya kwako, utakufa peke yako, umekuja duniani peke yako. Jiangalie wewe, onyesha uhalisia wako. Acha kutaka kufurahisha watu bwana. Kutaka kufurahisha watu, rafiki yangu, unakuwa ni mtumwa wa watu, haipendezi. Jisimamie. Kama unaangalia channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa mapema sana. Bye bye.